Asante sana. Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi atafuatia Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimesimama katika bunge hili tukufu nikianza kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nimpongeze sana waziri wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya ya ujenzi mkubwa sana wa barabara katika nchi zetu. Lakini pili, mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, naomba nichukue nafasi hii nimpongeze mtendaji mkuu pamoja na meneja wangu wa mkoa wa Tabora. Viongozi hawa kwa kweli sisi watu wa Tabora wanaendelea kutuheshimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kuwapongeza viongozi kwa sababu gani? Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Samia pale Kaliua tulikuwa na kipande cha kutoka Kazilamba kwenda Chagu kilomita 36. Kile kipande chote kimekamilika kwa kiwango cha lami kwenda Kigoma na wametumia karibu bilioni 38. Ndio maana nasimama kifua mbele kuanza kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mbili, niseme Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 11 na milioni 700 kwa ajili ya kujenga kilomita 7 za lami kutoka katika kijiji cha Ugansa kwenda kwenye mji mkubwa wa Usinge. Ndio maana kwa mara nyingine nasimama kwenye sekta ya barabara kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, mji wa Kaliua pale katikati hatukuwa hata na kipande cha lami, lakini kupitia TANROADS tayari wamekwisha maliza karibu kilomita 3, na sasa tunavyoongea mkandarasi yupo anaendelea saiti kutokea Ushokola kwenda Lelini. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naomba nichukue nafasi hii kusema kwa niaba ya wananchi wa Kaliua, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru sana mtendaji mkuu, tunamshukuru sana injinia wetu wa mkoa, lakini tunamshukuru zaidi Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi mema na wananchi wa Kaliua. Mheshimiwa Mwenyekiti, meneja wangu wa mkoa wengi walikuwa wanaongea hapa. Mimi nilifikiri wale ambao wamemaliza kufanya kazi kubwa kama hizi ndio wanastahili hata promotion, ndio wanastahili hata makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri hujaja pale, lakini naibu wako amekuja. Kazi iliyofanyika kule sio kazi ya kawaida. Kwa hiyo mimi nisimame na niendelee kusifu kazi nzuri inayoendelea. Mheshimiwa Waziri, nataka niseme kwa niaba ya wananchi wa Kaliua jambo la mwisho. Jambo hili juzi juzi tulipata tangazo. Sisi pale Kaliua barabara imepita nje ya mji wa Kaliua. Lakini kabla ya ujenzi walitaka kupitisha katikati ya mji kwa ajili ya kubomoa zile nyumba za wananchi pale. Wakati wa awamu ya 4 ya Dr. Kikwete tuliomba wananchi wa Kaliua kwamba barabara ipite mbali kule ili kuepusha athari hizi. Sasa walishakamilisha kujenga TANROADS na wanaendelea kujenga TANROADS. Juzi juzi tulipata tangazo kwamba zile nyumba zivunjwe ndani ya siku 30 ambazo ziko karibu na barabara. Lakini niseme tu kwa hekima zako Mheshimiwa Waziri, mimi nilimpigia mtendaji mkuu wa TANROADS na nikampigia wa kwangu wa mkoa. Kwa kweli wamefanya uamuzi sahihi wa kuona jambo lile kwa sasa halina afya, wala hata kwa mwakani halina afya, kwa sababu tuliomba na tukakubaliwa. Lakini niwaombe wananchi wa Kaliua, pamoja na kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekubali, niombe tusiendelee sasa kujenga nyumba mpya kwenye hifadhi ili kulinda vizuri barabara zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina ombi kubwa sana moja. Nilishasoma ilani 3 za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi. Zinaongelea barabara ya kutokea Mpanda, zinaongelea barabara ya Kaliua, zinaongelea barabara ya Ulyankulu, zinaongelea barabara ya Ushetu, zinaongelea barabara ya Kahama.
Taarifa, taarifa. Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa
Taarifa wapi?
hapa mwenyekiti, Mheshimiwa Ngassa.
Mheshimiwa Ngassa tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa mchangiaji kuhusu huyu meneja wa mkoa wa Tabora, Injinia Mlimaji. Ni moja kati ya mameneja ambao wanaenda extra mile tofauti hata na fedha anazopewa na wizara. Ni meneja anayefanya vizuri kwenye mkoa wetu. Kila wilaya tumewekewa barabara, mataa ya barabarani. Kwa Igunga tumepata kilomita 8. Anafanya vizuri sana. Nashukuru mheshimiwa.
Asante, asante Mheshimiwa Ngassa. Mheshimiwa Alois Kwezi, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hiyo kwa kutoka kwa mbunge makini Mheshimiwa Ngassa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo kubwa moja. Niombe pale Ukumbisiganga na Zugimlole mkandarasi aliyo site wambane vizuri ili aweze kukamilisha, kwa sababu kata mbili hazipitiki mpaka sasa. Lakini ombi lingine ni barabara, ni taa za barabarani kutoka Kaliua kwenda Kasungu, Kamsekwa, Igagala. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo hili ndio jimbo kubwa katika mkoa wa Tabora lenye idadi kubwa ya watu. Niombe waliangalie kwa macho mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu kwenye ile barabara wanaojenga kutoka Ushokola kuja Lelini, kipo kipande cha barabara yao, kuna miji mingi sana ya watu. Niombe kilomita 1 ya lami kuelekea Zugimlole. Wakitupatia kilomita 1 ya lami, na hili ni dogo Mheshimiwa Waziri, najua mchapakazi alafu unafanana na mimi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jepesi. Nikuombe sana kwa hekima zote, naomba tuongeze kilomita 1, na itapendeza kama utatoa maelekezo hata jioni ya leo namaliza. Mimi hata sina shida, na nawashawishi wabunge wenzangu, sisi tukuombee upate hizo trilioni 3 ili nyongeza iende kajenge Mpanda Katavi, Mpanda Kaliua kwenda Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya, naomba niunge mkono hoja, lakini nimalizie kwa niaba ya wananchi wa Kaliua, tunashukuru kutoka kutubomolea nyumba zetu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Kwezi.